Shalom, shalom mtazamaji wa Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi tena katika kipindi chetu hiki cha darasa la hewani, online class. Leo tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa fursa nyingine katika mwaka huu 2022 ambapo tunaendelea na masomo yetu. Kusudi kubwa sana ni kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yako. Tuliona mara ya kwanza ya kwamba kuna tofauti kati ya kufanywa upya na kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya manake ni kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Hiyo kazi ilifanywa na Yesu pale msalabani. Roho zetu ziliokolewa, zilikuwa zimekufa zikazaliwa upya. Lakini kufanywa upya ni baada ya kuokoka, unaanza kufanywa upya. Nafsi ambayo inakuwa iko katika giza inaanza kufanywa upya, lakini ni baada ya kuokoka. Tuliona katika vipindi vilivyopita na niliingia kiundani zaidi. Kumbe baada ya kuokoka kuna vitu vya kuvitimiza, kutimiza wokovu, kuutimiza wokovu, work out your own salvation, kuufanyia kazi. Kuokoka ni sawa sawa, nikasema wanasema kuzaliwa, kuzaa mwana ni rahisi, lakini kulea mtoto. Sasa kumlea mtoto ndiyo maisha ya wokovu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya. Kipindi nilichomalizia nilielezea juu ya kutimiza wokovu. Sasa wengi huwa wanakwama hapo, hawajui ya kwamba ukisha kuokoka kuna kazi ya kufanya, kuna mambo ya kufanya. Ndio maana unasikia nimeokoka lakini sina furaha, sina amani. Leo nilikuwa naongea na mama mmoja, ambia mtumishi, sina amani kabisa, nimekosa amani kabisa. Nikamwambia ni kivipi hiyo amani imekosekana? Basi akaanza kunieleza hili na hili, kumbe kuna jambo ambalo analificha na limekaa moyoni linamsababishia akose amani, ambapo angeliachilia tu na kumtwisha Yesu, alafu yeye akabeba ule mzigo wa Yesu, hiyo amani ingekuwepo. Wakristo wengi wanaishi maisha ya sio na furaha katika wokovu wao. Wanaishi maisha ambayo hawafurahii wokovu, hawana raha, hawana amani. Inakuwaje unaye mfalme wa amani alafu unakosa amani? Sasa ili somo linakuja kwa ajili yako leo. Na leo nimeona ni vizuri sana tuangalie juu ya furaha ya wokovu. Kuna kitu kinaitwa furaha ya wokovu. Kwa nini Wakristo wengi hawana amani, hawana furaha, hawana uhuru wa wokovu wao? Hili ndilo nalotaka kulielezea kiundani leo. Umeokoka lakini huna furaha, huna amani. Yaani unakuta mtu ndio amekuwa mtu mwenye huzuni. Unajua ni sawa na nini? Ni sawa sawa gari lenye injini mpya lakini bodi ni la zamani, limechakaa kiasi kwamba linaweza likawa linapiga makelele ngwenje ngwenje ngwenje, lakini injini ni mpya lakini bodi limechakaa. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi wako, wameokoka. Kazi ya wokovu ambayo Yesu aliifanya ni ya thamani mno. Kuokoka ni kitu cha thamani mno, lakini kutembea katika wokovu ndiko kunapokusaidia ufurahie wokovu au usiufurahie wokovu, unung'unike kwa ajili ya kuokoka. Mwingine anasema basi tu kwa sababu ya kuokoka, lakini ningekuwa sijaokoka. Yaani huyo ni kwamba ameokoka kweli, lakini nafsi yake bado imejazwa na vitu vingine. Daudi akiwa katika hali ya matatizo, dhambi, alisema maneno haya. Kuna kitu kiliondoka, kuna kitu kilipungua kwenye nafsi yake.
Akaongea maneno haya, Zaburi 51. Wakati hii ni zaburi ambayo alikuwa akiomba toba kutokana na makosa aliyoyafanya. Zaburi 51, tuanzie mstari wa 7. Kwanza 6. Anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Mungu huwa anafurahishwa na kweli, yani kuishi maisha ya ukweli. Usifiche fiche vitu ndani ya moyo wako, uwe mkweli wa moyo wako mwenyewe. Anasema unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Baada ya kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, kinachofuatwa ni nafsi yako kuanza kusafishwa. Unajua kuokoka, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inavyotusafisha, inatukomboa. Ni kama mtu amenunua sabuni, ipo ndani ya nyumba na nguo zake ni chafu na maji yako pale. Kile kitendo cha kuchukua nguo, kuiloweka kwenye maji, kuipaka sabuni na kuanza kufua ndio kinaitwa ukombozi. Nafsi yako inakuwa imechafuka, imechafuliwa labda na waganga wa kienyeji, imechafuliwa sijui na mikataba na maneno ya laana yalitamkwa. Yesu amekuokoa sasa. Ina maana amenunua sabuni na maji yako tayari. Wewe kazi yako tu ni kufikicha zile nguo alafu uwe safi. Ndivyo ilivyo kazi unaotakiwa kuifanya sasa. Nuru imekuja kwako, unajiona kabisa kwamba hapa ni pachafu, hapa ninakosea. Yani una uwezo wa kutambua. Wakati zamani ukikasirika ulikuwa unajisifia, ukifanya uzinzi ilikuwa ni sifa. Nasema leo nimechakaza kote huko mimi, yani unaonekana mwamba. Na ukinywa sana, ukilewa, sema yani leo nimepiga za kutosha, unaona ni sifa. Lakini baada ya kuokoka huoni tena, unaona kinyaa, unaona mbona nimefanya ujinga huu, unaona, kwa sababu nuru imekuja, umeanza kujiona na kujijua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Sasa baada ya kujijua, nuru imekuja, kuna kazi ya kufanya ili kuondokana na hali hizo. Ndio hii Daudi anasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unaanza kujitakasa, unaanza kuona eneo langu hili linatakiwa kuwa safi, eneo langu hili linatakiwa kuwa safi. Na wakati mwingine sasa Mungu anaanza kukuonyesha ndoto. Mwingine anajiona yuko chooni, mwingine anajiona yuko kijijini, mwingine anajiona nguo zimechakaa, wengine anaweza kajiona mpaka yuko uchi kabisa. Hiyo ni picha ya rohoni. Mungu anakuonyesha kwamba kuna mapungufu kwenye maisha yako ya kiroho. Umeokoka sawa, lakini kuna mambo unatakiwa utengeneze. Unajua Mungu huwa anaongea kwa mafumbo, alafu unapolifuatilia lile fumbo, Mungu anaendelea kulifunua zaidi na zaidi. Lakini wewe ukiona ndoto kama hizo au funuo kama ukadharau na kupuuza, ina maana umekataa kufua hizo nguo zako wakati umepewa sabuni, umepewa na maji. Damu ya Yesu inatutakasa. Unaomba utakaso sasa. Unapoomba utakaso ndio unaanza kusafisha nafsi yako. Anasema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Leo naelezea juu ya furaha ya wokovu. Kwa hiyo kumbe, kama huna furaha ndani ya wokovu, kama husikii kufurahi ndani ya wokovu, kuna tatizo liko kwenye maisha yako. Mi niseme hata uwe kwenye dhiki kiasi gani, lakini furaha na amani kwa mtu aliyeokoka ni haki yake. Usiseme kwa sababu umefukuzwa kazi ndio una haki ya kutofurahi. No. Usiseme nimefiwa ndio maana sina furaha. No. Mimi mwenyewe nimewahi pita kwenye changamoto kama hizo. Niligundua silaha ya wokovu, furaha ya wokovu. Katikati ya dhiki unashangaa ndani kuna amani ya ajabu, kuna utulivu.
Watu wanaokutia moyo ndio unashangaa, kumbe kweli hili tukio limenipata, kumbe kweli hili jambo limenipata. Ndani kabisa kwenye kiini kuna amani hatari, amani kubwa. Hiyo ndio inaitwa furaha ya wokovu. Haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi kwamba umepata kitu hiki au umekosa kitu hiki. Furaha yako ndio ile Yesu aliposema, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Amani ninayowapa ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinatufanya tupate furaha ya wokovu. Sasa anaendelea, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kumbe kuna furaha ya wokovu ambayo tunatakiwa tuwe nayo siku zote za maisha yetu. Unaona huyu maombi anayoyaomba kwamba furaha ya wokovu imechukuliwa, anataka arudishiwe, ana kiu, anaitamani. Acha kuishi maisha ya wokovu kigumugumu hivyo hivyo. Unakuta mtu amekuja kanisani amenuna, yaani amechoka, wakati ni mahali pa furaha. Sio kwa sababu eti huna hela mfukoni basi kila mtu ajue. Sura tu tukikutazama tunajua kweli hana. Anasema ndani ya wokovu kuna furaha ya wokovu ambayo haijalishi unapita katika situation gani, unapita katika hali gani, kuna furaha ndani ya moyo wako. Sasa hii Daudi aliikosa, na alijua kwa nini alikosa, Kwa sababu alitenda dhambi. Sasa wakati anaomba rehema, anaomba utakaso upite kwenye maisha yake, akasema no, kuna kitu kimemisi kwenye maisha yangu. Kweli unaweza ukawa umeokoka, umesamehewa dhambi zako zote, lakini umeikosa furaha ya wokovu. Na furaha ya wokovu tunaipataje? Kwanza, sisi tumeumbwa kabla ya mambo yote. Mungu alishapanga mipango. Usije ukafikiri eti kwa sababu tumeingia 2022 basi Mungu yuko busy anapanga mipango hivi wataishiishije, watakaakaaje. Yaani kabla hujazaliwa tayari mipango yako ilikuwa tayari imeundwa. Kwa hiyo kazi ambayo shetani anaifanya ni kuvuruga mipango ambayo Mungu alishaiseti. Kiingereza anasema predestined. Yaani maisha yetu yalishaandaliwa mapema hata kabla hatujazaliwa. Ile unazaliwa tayari maisha yako yamesetiwa kabisa. Unaona, kuna level ambayo tunatakiwa tufike. Nasema kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo, hata tufikie kimo cha Kristo. Tunakifikiaje hicho kimo cha Kristo? Ni kwa kuijua kweli. Ukisoma katika Yohana 8:32 anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tunapohubiri neno la Mungu ni ukweli wa Mungu. Tunapohubiri neno la Mungu unaendelea kujua kweli, ndio inaanza kukuweka huru. Kwa hiyo kadiri unapofuatilia neno la Mungu na kulifanyia kazi na kuliweka kwenye maisha yako, ndio kioo cha kujitazamia kwamba haya maisha yangu si sawa sawa. Ndio maana sina furaha ya wokovu. Ndio maana sina amani ndani ya wokovu. Ndio maana kuna vitu vinanikera, katukio tukakitokea, yani unakosa raha siku nzima, kwa sababu kuna majeraha kwenye nafsi yako. Kuna majeraha ambayo yameikamata nafsi yako, unahitajika kuponywa. Bwana asifiwe. Ili nimeliongelea tu kwamba ujue ya kwamba kuna furaha ya wokovu, kuna raha ya kuokoka. Kuokoka iko furaha ambayo tunatakiwa tutembee nayo, tuishi nayo, tumtumikie Mungu tukiwa na hiyo furaha. Katika Yohana 10:10, Yohana 10:10, maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi ni maisha ya utele.
Tuangalie kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Anasema hivi, anasema neno hili mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaona? Anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu, ambayo sasa ndio kazi ya shetani, aibe, achinje na kuharibu. Lakini anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anaposema tele, manake ni imezidi, ipo juu ya kiwango, sio ya kubana matumizi, ipo ya kumwaga. Kama pale Yesu alipokuwa anahitaji watu wale mikate, kweli walikuwa na vichache, lakini vilivyofika kwenye mikono ya Yesu vilimwagika mpaka vikapu vikajaza masalia. Hiyo ndio maisha ndani ya Yesu. Hatuishi katika maisha ya Kikristo kwa kubana matumizi. Tunaishi kwa kutumia kwa hekima, kwa kutumia sawasawa na Mungu anavyotaka. Maana Mungu wetu ana kila kitu, lakini anachotaka utembee katika njia zake. Kwa hiyo nilikuwa nakupa picha ya Yesu, anavyo vitu tele, sio vitu vya kubania bania, anavyo vitu tele ambavyo anataka wewe uvitumie kwa utukufu wake. Lakini kitu ambacho unahitajika sasa ni kwamba ujue ya kwamba unaye Yesu. Ili uishi maisha ya furaha, kuna vitu lazima vibomolewe, kuna vitu lazima ving'olewe kwenye maisha yako, ili ufike kwenye kile kimo ambacho Yesu anataka ukifikie. Liko umbo la Kristo. Kuna hali ambayo tunatakiwa kuishi katika wokovu, sio maisha tu ya kawaida, lakini kuna vitu vinatakiwa kubomolewa, kuna vitu vinatakiwa kung'olewa ili kujenga vitu vingine kwenye maisha yako. Hii kazi ndio inasababisha katika wokovu uwe na furaha. Tumalizie katika Yeremia 1, kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza. Nazungumza Yeremia wakati anajitetea kwamba mimi ni mtoto, lakini kumbe Mungu amempa kazi maalum kwa ajili ya kubomoa, kung'oa na kujenga. Bwana asifiwe. Yeremia 1 tuanzie mstari wa 9. Anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana na mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hii ndio operation ambayo ndani ya mioyo ya watu inatakiwa ifanyike. Mara nyingi nikiwa nahubiri huwa nawaambia watu, jiandae kubomolewa, jiandae kung'olewa, jiandae kujengwa, jiandae kupandwa. Wengi hawapendi kubomolewa. Unapoanza kusukuma tofali, sikia umenikwaza sana mtumishi, umeniongelea sana, kwa nini unaniumiza? Si ungeniita kwa pembeni, unieleze kwa hekima. Nakwambia fundi ujenzi anapotaka kurekebisha nyumba, hata kama nakumbuka kuna fundi fulani alikuwa anatujengea nyumba yetu baada ya baba kustaafu. Sasa yule fundi kumbe macho yake alikuwa na shida, kwa hiyo ukuta ukaanza kupinda. Kadri anavyoenda, msingi alianza vizuri, ukuta unaanza kupinda. Sasa kila mtu anasema jamani, ukuta huo unapinda, japokuwa nyumba ameitengeneza vizuri, lakini ukuta unapinda. Yeye akawa ni mbishi. Sasa baba akapata fundi mwingine. Walikuja, ule ukuta ulishushwa wote mpaka kurudi kwenye msingi. Yule fundi akazila akaondoka. Kwa sababu ya nini? Ilimuuma sana, lakini alikuwa anaonywa, huo ukuta unapinda, achana nao. Ndivyo ilivyo maisha yetu ya Kikristo. Siku zote unapoingia kanisani, Au unaposikiliza mafundisho kama haya ninayoongea na wewe, uwe tayari kuvunjwa, uwe tayari kubomolewa, uwe tayari kung'oa. Kuna vitu vimepandwa kwenye nafsi yako ndio vinavyosababisha usiwe na ile furaha ya wokovu. Sasa ninapoendelea kuhubiri, unapoliona jambo limekuchoma useme hili ni la kwangu, niko tayari. Huu unauweka ni msingi tu. Kuna makombora yanakuja huko mbele ya safari kwa ajili ya kung'oa, kubomoa, kujenga na kupanda kupitia hili darasa letu la hewani. Kwa hiyo kama mkao wa kujiandaa kufuatilia vipindi vinavyokuja, hii inakupa tu msingi kwamba ndani ya kuokoka kuna furaha, ndani ya kuokoka kuna furaha, kuna kuenjoy, ndani ya kuokoka kuna kila kitu. Ndio maana Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hatutakiwi kuimba wimbo ambao dunia inaimba ya kwamba maisha magumu, hali ni ya tabu. Sisi ni watu tofauti. Kuna kamsemo nilikaona kanasema, my case is different, yaani kesi yetu ni ya tofauti. Sisi ni watu tofauti, tupo kwenye ulimwengu huu. Baada ya kuokoka tunatamka kile Baba alichotutamkia, tunatamka kile ambacho Mungu amesema sisi ni nani. Hiyo ndio inatupa furaha ndani ya wokovu. Hii ndio inayosababisha tuwe na amani. Bwana asifiwe. Sasa Yesu amefanya kazi ya ukombozi. Yesu amefanya kazi ya ukombozi. Lakini sisi tunaipokea bure. Pamoja na kuipokea bure, kuna kazi ya kufanya. Hata ukikwambia jamani, kuna jambo linatokea bure, lakini kuna process ya kufanya. Unajaza fomu fulani, unajaza hiki na kile. Mfano tuseme mikopo ya vyuoni, wanafunzi wanajua. Anasema jamani, mikopo ni bure, inatolewa, lakini kuna mambo ya kufuata. Nenda sijui kwa mtendaji, nenda hapa, nenda hapa. Zile process usipozifuata ni rahisi tu, lakini usipozifuata hutapata huo mkopo. Ndivyo ilivyo hata damu ya Yesu, kazi ya Yesu msalabani, ni ya thamani sana kwetu. Na tukisoma kitabu cha Isaya 52, hebu tusome hiki kitabu, kina siri kubwa sana ya ukombozi. Isaya 52 mstari wa 3 anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Mtakombolewa bila fedha. Hapa tunaonyeshwa moja kwa moja kwamba hakuna pesa ya ukombozi, mtu asije akakudanganya. Kuna wengine wananiambia eti wachawi walichinja kondoo, kwa hiyo na wewe leta kondoo, kwa sababu wachawi walichinja ng'ombe na wewe leta ng'ombe, ili tuweze tuvunje hilo agano. Wanakudanganya. Sikia neno la Bwana, anasema, maana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Hatuhitaji pesa, hatuhitaji vitu fulani ili tupate ukombozi, nafsi zetu zipate kufunguliwa. Lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, ambacho wewe unatakiwa ufanye. Hii ndio naita gharama ya ukombozi. Gharama ya ukombozi sio kutoa pesa yako. Kuna jambo unatakiwa ufanyie kazi wokovu wako. Baada ya kuokoka kuna mambo unatakiwa ufanyie kazi. Angalia mstari wa 11 mpaka 15. Isaya 52 mstari wa 11 mpaka 15. Anasema, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo kuna kutoka, Kuna kutoka, kuna kuondoa uchafu, kuna kuacha, usiguse tena. Usiseme tu yote yameisha Kalvari. Kuna jambo wewe unatakiwa ulifanye ili upokee hiyo furaha ya wokovu, ili upate kupokea huo uzima tele ambao Yesu alimwambia Petro, duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Yaani utaenjoy hapa duniani, usiseme tu mbinguni ndio tutastarehe. Utaanza kuenjoy hapa hapa duniani, alafu fainali ni kule mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema tunateseka ili siku moja tukafurahi mbinguni. Toka kwenye hayo mateso. Mungu Anaposema uzima tele, anaposema uzima tele, Kiyunani wanasema sozo, maana yake ni wokovu. Kuna uzima tele, wokovu wa kukukomboa kila kitu. Hutakiwi kuteseka hapa duniani. Unatakiwa kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo. Yale ili ukisikia tunda la Roho Mtakatifu, upendo, amani, utu wema, fadhili, hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa vijae kwenye maisha yetu. Anasema nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Sikia sasa stages za ukombozi. Wengi unakuta pale pale, mtumishi, hiki kiondoke, hiki na hiki, yani anataka vyote vikauke kwa sekunde moja, ajikute kila kitu kiko sawa. No, sikia safari ya ukombozi inavyokwenda. Anasema hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Usiangalie hilo tatizo lako kwamba limechukua muda kiasi gani. Havikurupuki tu kwa haraka haraka kwamba ukute hiki, ili teso limeisha, ili limeisha, ili limeisha. Wakati ukombozi unaendelea kufunguliwa, wana wa Israeli ile kutembea jangwani, ile process ilikuwa ndio deliverance yao. Maana walikaa Misri muda mrefu. Umisri ili watoke kwenye vichwa vyao ilibidi watembee jangwani. Na kitu kilichokuwa kimewachelewesha jangwani ni kuendekeza Umisri. Wewe mnafika mara, oh, nataka matango, nataka vitunguu saumu, nataka pilau, nataka hiki. Yaani bado wanakumbuka mambo ya Misri. Sasa hivyo vitu vina kumbukumbu zako juu ya Misri kwamba enzi zangu Bwana, enzi zangu, enzi zangu. Hata tu kujisifia mambo ya Misri bado kuendelea kuyakumbuka ndio inakuchelewesha kufikia kwenye kimo cha Kristo, ule kukua. Kuna marupurupu yake kufikia kimo cha Kristo. Kuna marupurupu yake kukua. Kuna vitu huwezi kuvirisi ukiwa bado ni mtoto. Anasema mlisi akiwa bado ni mtoto hawezi kuruhusiwa kuendesha gari, bado ni mtoto, hawezi kuruhusiwa kufanya vitu fulani vya kiungu kwa sababu bado ni mtoto. Unang'ang'ana, na mimi nataka nifanye hivi, na mimi nataka nifanye hivi. Ebu ingia katika kukua katika maisha yako ya kiroho, jifunze mambo, yafanyie kazi, ishi hivyo, itakusaidia sana. Ndio maana nasema hautatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, yaani utakwenda hatua kwa hatua. Wana wa Israeli wakiwa jangwani, wingu likisema tumekaa hapa, utapozi hapo, utasota kama ni mahali pa kusota, kama mahali pa kufanya nini. Kitu cha msingi, nenda na wingu, nenda na nguzo ya moto. Wingu letu la leo ni Roho Mtakatifu, yeye asikuongoze. Sasa hivi watu wanawaza tu, hivi shule zikifungua watoto nitafanyaje, itakuwaje? Yaani ameshaenda mbele wakati yuko hapa leo. Relax, tulia mbele za Mungu wako, ongea. Roho Mtakatifu atakuongoza, atakufunulia nini cha kufanya, msaada utatoka wapi, nini kitafanyika. Sasa unajikuta akili zako ziko kesho, unawaza, unaumia, hata chakula mtu anashindwa kula kwa sababu anawaza itakuwaje. Lakini Mungu wako yuko pamoja na wewe, akusaidie katika kila jambo. Mstari wa 13 anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustaajabu, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowastusha mataifa wengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo asiyoambiwa watayaona, na mambo asiyoyasikia watayafahamu. Sasa hii ndio gharama ambayo Yesu aliitoa msalabani. Najua kitabu cha Isaya Kinaongelea juu ya Injili. Sasa hapa anaelezea Yesu ndio aliharibiwa, aliumizwa, kila mtu akamshangaa. Anajua masikitiko ni nini, anajua shida ni nini. Wewe unachotakiwa ni kuchukua ile neema na kuifanyia kazi. Toka kwenye hali ya masikitiko, toka kwenye hali ya huzuni, toka huko uishi maisha ya furaha ndani ya wokovu. Mambo unayoambiwa kuyaacha, yaache. Tabia unazoambiwa kuziacha, ziache, ili ufurahie wokovu. Daudi alipita mahali pabaya, akaanza kuomba, nirejeshe furaha ya wokovu. Angalia, Mungu atakufunulia mambo mengi ili uachane nayo, urejee kwenye furaha ya wokovu. Mungu akubariki sana. Leo tumeangalia juu ya furaha ya wokovu. Ubarikiwe na Bwana. Tutaendelea darasa jingine. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya mtu ambaye amekuwa ananitazama au kunisikiliza popote pale. Naachilia neema yako kwa kile alichokisikia akakifanyie kazi katika jina la Yesu. Yeyote ambaye hajisikii furaha ya wokovu, haoni raha ndani ya kuokoka kwa sababu ya changamoto anazopitia, Mungu funua chanzo ni nini, mfunulie tatizo limeanzia wapi katika jina la Yesu, na kwenda kwenye hicho chanzo, na kwenda kwenye hicho chanzo, na kifunua katika ulimwengu wa roho, kikuachie, kikuachie, kikuachie. Mapito unayopitia, upepo unaopitia, mawimbi unayokutana nayo sio sababu ya kukosa furaha ya wokovu. Iko neema ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu alilala na kustarehe ndani ya boti wakati mawimbi na upepo vinapiga. Haijalishi dunia inatikiswa kiasi gani, tunatakiwa tustarehe. Furaha ya wokovu izidi kuongezeka. Haijalishi mitikisiko ya magonjwa, lakini furaha ya wokovu ni lazima iwepo kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe huru kuanzia sasa. Enjoy ndani ya Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Tuonane kipindi kingine. Amen.